Shalome, shalome wandugu wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaendelea kumshukuru Mungu kwa neema yake na kwa ulinzi wake ambao amenipatia siku ya leo. Nadhani kwa wale ambao walianza kutufuatilia, tumekuwa na matatizo sana kuhusu mitambo, lakini pamoja na yote tunajua Mungu ni mwaminifu ambaye ametuwezesha, na mpango wa Mungu hakuna anayeweza kuzuia, ijapokuwa mitambo ilijaribu kutusumbua, lakini kwa mwisho tu Mungu ametupatia hekima nyingine ya kuweza kufanya kusudi kipindi cha leo kiweze kuwafikia watu wa Mungu. Tunasema karibuni sana wasikilizaji wetu mlio mbali na karibu, Mungu aweze kuwabariki. Na kwa wale ambao walifuatilia, nilikuwa nasema ya kwamba tuko tunafundisha kuhusu wakati wa neema, na leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu faida za wakati wa neema au faida ya neema. Na nimezungumza ya kwamba sitakuwa peke yangu, lakini nimewaalika watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali ambao tutakuwa nao pamoja katika kipindi hiki. Ijapokuwa tulikuwa tunatarajia tuwe pamoja katika Facebook Live moja kwa moja, lakini tumejaribu hali ya marezo au connection network mahali walipo haikuweza kuwaruhusu, na Mungu ametupatia hekima ya kutumia njia nyingine kusudi tuweze kuwa pamoja na wao. Kumbe tutaanza kwanza kuomba Mungu. Nitaomba Mungu alafu nitakwenda kuwakaribisha watumishi wa Mungu ambao tutakuwa nao pamoja katika mafundisho haya, na wao ndio walimu wetu. Tutaanza kwa maombi alafu nitakwenda kuwakaribisha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa zawadi ya uzima wa milele. Asante kwa msamaha wa dhambi. Baba, tunashukuru kwa sababu ni wewe unaishikilia maisha yetu katika mikono yako Mfalme. Acha utukufu na heshima vikurudi wewe kwa sababu unastahili. Muda huu tumekuwa hapa kama watumishi wako Baba, tunataka kwenda kuanza kipindi hiki cha neno lako Mfalme. Kubali utuongoze, tupatie nguvu. Ninawaombea watumishi wako ambao ni wa invite wetu, utawatumia kwa namna ya kipekee, Roho wako Mtakatifu apate kuwajaza. Baba, nashukuru kwa maana najua utakuwa pamoja nasi, na wote ambao watasikia mafundisho, kubali yaweze kuleta mabadiliko katika maisha yao. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini hivyo, amen. Ndio wasikilizaji wetu wapendwa, watu wa Mungu, ni wakati sasa ambao tutakwenda kusikia, tutakwenda kuyasikiliza mafundisho yetu ya leo, na kama vile nimewaambia, tuko na watumishi wa Mungu ambao tumealika siku ya leo, na nitaenda kuwapatia nafasi waweze kujitambulisha. Tutaanza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Bertin kutoka pale Kongo. Atajitambulisha, atawasalimia, atajijulisha yeye ni nani na anafanya kazi sehemu gani, na baadaye tutakwenda kumpokea mtumishi wa Mungu mwinjilisti au evangeliste Ndagijimana Samueli au Imani Upendo, ambao nadhani wengi mnamjua, naye pia atakwenda kujitambulisha kwa uchache. Tunasema karibu sana watumishi wa Mungu, Mungu aweze kuwabariki. Karibu Mchungaji Bertin.
Asante. Shalome kwa watoto wa Mungu wote mahali wanakuwa. Mimi ninajulikana kwa majina ya Mudumbi Batachoka Bertin. Ninakaa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki yake, nafasi ambapo naitwa Uvira. Ninakuwa mchungaji wa kanisa huru la Kibatiste hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pa Uvira, mahali ambapo panaitwa Kasenga. Hapo ndipo ninafanya huduma ya Mungu. Asante sana kwa wote ambao wanaotusikiliza.
Asante, tunashukuru sana mchungaji, na sisi tunakukaribisha, na ni furaha yetu kuwa tena pamoja, ni furaha yetu tena kuwa pamoja na wewe leo.
Asante.
Nitaenda tu kuwakumbusha wasikilizaji wetu ya kwamba mchungaji Bertin kama jinsi alivyojitambulisha ni mchungaji wa kanisa la Eglise Libre Baptiste pale Kongo Uvira, na ni hapo mimi nimezaliwa, ni hilo kanisa ndo nimekomalia pale, nimehubiriwa habari njema za wokovu wangu pale, niliamini Yesu Kristo pale, nikabatizwa hapo chini ya uchungaji wa mchungaji Kafunga na Muhindura ambaye ndiye baba yetu, mzee wetu wa imani.
Ndiyo.
Mungu amubariki mahali alipo. Na ni hapo nilianza kumtumikia Mungu, na nilipotoka hapo na kwenda Burundi, Mungu aliniita, lakini bado niliendelea kuwa na connection na kanisa langu kwenye nimetoka.
Asante.
Na Mungu aliponiita kuanza kumtumikia, nilishare, nilikwenda kuwaonesha kuonesha kanisa langu kwenye nimetokea, kuonesha wachungaji wangu juu ya wito ambao Mungu ametia ndani yangu, na walikuwa tayari kusapoti huduma ambayo niko ninafanya. Na mwishowe baada ya kunijaribu muda mrefu kuona ya kwamba kweli nimeitwa na Mungu, walikuja kuniwekea mikono rasmi pale Burundi. Kwa hivyo ninatumika chini ya mamlaka na uongozi ya kanisa hilo la Eglise Libre Baptiste au kanisa huru la Kibaptiste pale Uvira. Na mpaka sasa ni kusema tunatumika kwa ushirikiano, na leo tunakuwa na furaha kubwa sana kuwa na mchungaji Bertin wa kanisa langu mama, kanisa mama, nafasi ambapo nimezaliwa. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, niko na furaha kukusikia tena mchungaji Bertin.
Asante, Mungu akubariki pia.
Asante. Kwa upande mwingine tuko na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Ndagijimana Samueli au Imani Upendo, watu wengi wanamjua vile. Acha tuseme karibu mtumishi wa Mungu, karibu, jitambulishe.
Asante. Shalom shalom, wa ndugu wasikilizaji pia watazamaji, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante.
Mimi ni mhubiri wa habari njema Evangelist Ndagijimana Samueli. Kwa wale ambao wanaijua kwa mitandao ya kijamii ni Imani Upendo. Ninawasalimu nyinyi wote nikitoka hapa Burundi kwenye kanisa la Grace Gospel Baptist Church, mahala ambapo tunafanya kazi ya Mungu tukiwa wahubiri wa habari njema. Nashukuru sana kunikaribisha kwenye kipindi hiki cha leo. Mungu awabariki na watende vema.
Asante sana mtumishi wa Mungu, na wewe pia Mungu akubariki sana.
Amen.
Na kwa maelezo mafupi tu ni kuonesha ya kwamba nilipoanza kazi ya Mungu baada ya kusikia wito na Mungu ananiita pale Burundi, Samueli huyu Ndagijimana Samueli, yani Imani Upendo, ndiye mmoja kati ya matunda ya kwanza ya Injili ambayo nilikuwa naihubiri pale. Kwa hivyo yeye ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao waliamini Yesu Kristo kupitia ujumbe ambao Mungu alileta kwangu. Na tangu hiyo wakati alipoamini Yesu Kristo alianza kuwa karibu na mimi na kuwa upande wangu kama mwanangu wa imani. Na ninashukuru Mungu kwa sababu baada ya miaka 10 tangu nilipotoka pale Burundi nikamwacha pale, baada ya miaka 10 nimerudia pale huu mwezi wa pili na nimepata nafasi ya kumuona na kumweka rasmi kutokana na wito ambao Roho Mtakatifu alionyesha ya kwamba uko ndani yake. Tumemwekea mikono pale kuwa mwinjilisti wa makanisa yetu ya Grace Gospel Baptist Church pale Burundi. Kwa hivyo leo niko na furaha kubwa sana tena kuwa naye katika kipindi hiki, na nasema karibu kwako mtumishi wa Mungu Imani Upendo.
Asante sana babangu, ninachukua nafasi ya kukushukuru sana na ikijulisha wale watu ambao wote wanaenijua kwamba chochote kile ambacho nakijua kuhusu Mungu, wewe ndio umekuwa chanzo, na kukumbuka kwamba wakati nilipokutana na wewe nilikuwa nafikiri kwamba nimeokoka kutokana na ile hali ya njia ambayo nilikuwa naipitia, lakini baada ya kunielezea mengi zaidi nikajipata ya kwamba njia ya wokovu wala sijaielewa na wala siijui. Lakini baadaye nilikuja kuchukua uamuzi sasa wa kukiri kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi ndani ya maishani mwangu.
Amen.
Mpaka leo ninaendelea na naendelea vema, na namshukuru Mungu pia, nakushukuru na wewe pia.
Amen. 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 Mungu akubariki sana. Wandugu zetu, tutakwenda mara moja katika kipindi chetu cha mafundisho ya leo. Tutazungumzia leo kuhusu faida za wakati wa neema au faida za neema ya Mungu. Na bila kukawia tutakwenda kuanza na mtumishi wa Mungu mchungaji Bertin kutoka pale Kongo kwa kanisa huru la Kibaptiste pale Uvira. Mtumishi wa Mungu, je, unaweza kutuambia nini faida ambazo ulimwengu unapata, faida ambazo Wakristo wanapata au faida ambazo ulimwengu unapata kuhusu neema ya Mungu? Tunaweza kusema karibu, tatueleza kile ambacho wewe unaelewa kupitia maandiko matakatifu au kile ambacho unaelewa kupitia mafunuo ya Mungu kuhusu faida ambazo zinapatikana kwa wakati huu wa neema. Tunasema karibu sana.
Asante mchungaji, tumekaribia na bila kukawia tutafungua Biblia zetu tuangalie neno ambalo linapatikana katika barua ya kwanza ya Petro sura yake ya 5 na mstari wa 10.
Tusome barua ya kwanza ya Petro sura 5 mstari wake wa 10. Biblia neno la Mungu inasema hivi: Na Mungu wa neema yote ambaye aliwaita nyinyi kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mukikwisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza ninyi na kuwasimamisha ninyi na kuwatia ninyi nguvu. Amen.
Amen. Amen.
Kupitia neno hilo tunaona kwamba Mungu ndiye Mungu wa neema. Na kusudi tuelewe vizuri faida ambayo ama ambazo zinapatikana katika neema wakati huu kwa mtu ambaye amemjua Kristo ama ambaye atakayemjua Kristo, tuliona vyema kwamba tuoneshe kwanza neema maana yake nini.
Amen.
Tulikuja kuchunguza na kuona kwamba neema inamaanisha upendo na huruma ambao Mungu anashuhudia kwetu sisi ambao tulikuwa na stahili hasira na hukumu yake. Hiyo ni neema.
Amen.
Neema ni upendo na huruma ambao Mungu anashuhudia kwetu sisi ambao tulikuwa na stahili hasira yake na hukumu. Ama neema ni upendo ambao Mungu anaonyesha kwa mtu ambaye ana haki. Mtu ana haki, lakini Mungu anaonyesha upendo dhidi ya huyo mtu. Hiyo ndiyo maana ya neema.
Amen.
Na tulikuja kuona kwamba kusudi tuelewe vizuri faida ambazo zinapatikana katika neema, tumeona kabla neema haijakuja, kwa sababu kuna muda ambao neema imekuja. Kuna wakati mwingine watu waliishi hawakuwa katika neema. Lakini sasa muda huu ambao tuko nao, tuko katika wakati wa neema.
Amen.
Kabla ya neema kuja, waamini walilindwa chini ya sheria za Mungu alizofunulia Musa. Ndivyo waamini walikuwa wanalindwa, walilindwa chini ya sheria za Mungu ambazo Mungu alizifunua kwa Musa. Lakini sasa wakati huu wa neema, wakati huu kwa sasa mtu anaokolewa kwa sababu ya neema. Kwa hiyo wakati ule wa mbele kabla neema haijakuja, watu walilindwa chini ya sheria. Sheria ilikuwa kama mwalimu. Na huyu mwalimu hakuweza kumwokoa mtu. Ama hii sheria haingempatia mtu wokovu. Sheria ilifunua tu dhambi. Ilionyesha mwanadamu nini njoo dhambi. Lakini neema yoe imefunua wokovu.
Amen.
Hiyo kitu watu wanapasha kuelewa huo utofauti kati ya watu ambao walikaa chini ya sheria na watu ambao wanakaa wakati huu wa neema. Wakati wa sheria watu walifunuliwa dhambi. Lakini hii wakati ambapo tunakuwa wakati wa neema, neema imefunua wokovu kwa wanadamu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo huo kuna utofauti mkubwa kati ya wakati ule wa sheria na wakati ambao tunaishi wakati wa neema. Ukiangalia sheria inasema juu ya tendo ambalo mtu anahitaji kulifanya. Lakini neema inazungumza juu ya kazi ambazo zimekwisha kufanyika.
Amen.
Sheria inasema fanya hivi utaishi. Lakini neema inasema uishi utafanya.
Amen.
Utafanya. Sheria inasema umupende Bwana Mungu wako. Lakini wakati wa neema inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu.
Amen.
Kwa hiyo Mwanadamu asingelimpenda Mungu kama Mungu hangempenda kwanza. Mungu ndiye amependa kwanza mwanadamu. Baada ya kumpenda mwanadamu, ndipo mwanadamu pia alikuja kuonesha upendo kwake.
Amen.
Kumbe tunapenda Mungu kwa sababu yeye ndiye ametupenda mara ya kwanza.
Amen.
Sheria inahukumu watu wazuri. Kama ungeweza kukosa kwa neno moja la sheria, umepata hukumu. Lakini neema inaweza okoa watu wabaya sana. Unaona utofauti mkubwa ambao unaonekana wakati ule wa sheria na wakati wa neema. Sheria ingeweza kuwahukumu hata watu ambao wanafanana kuwa wazuri, lakini neema inaweza kuwaokoa watu wabaya sana. Nilipokuwa niko nafikiria sana juu ya hii jambo, niliangalia habari za Paulo ambaye alikuwa Sauli. Sauli alikuwa mtu ambaye alitesa kanisa sana. Na kanisa ilitishika sana juu ya Sauli. Na watu wote walipokuwa wakimuona walikuwa wanaogopa sana. Lakini sababu ya neema, huyu Sauli ambaye alikuwa mtesi mkubwa wa kanisa, siku moja amekuwa mfuasi mzuri wa Yesu Kristo.
Amen.
Wakati mzuri wa neema. Sheria inafunua dhambi kama vile nimesema. Ukiangalia barua ya Paulo kwa Waroma sura 3 mstari wa 20. Barua ya Paulo kwa Waroma sura 3 mstari wa 20. Utaona kwamba sheria inafunua dhambi, lakini neema inafunua wokovu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu tuko haraka haraka. Kama mchungaji yuko tayari anaweza kuangalia pale
Barua ya Warumi, barua ya Paulo kwa Warumi.
anaweza kuangalia pale mchungaji. Ndio, Warumi sura 3 mstari wa 20.
Tusome kitabu cha Warumi sura yake ya 3 mstari wake wa 20. Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
Ndiyo.
Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Hakuna mwenye mwili ambaye anaweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya mwili ama ya sheria. Lakini sheria ilikuja kufunua tu dhambi. Kwa hiyo sheria haiwezi kumwokoa mtu. Lakini sasa angalia huu wakati wa neema, wakati wa neema. Neema inafanya nini? Tito sura 2 mstari wa 11 hadi 14. Tito sura 2 mstari wa 11 hadi 14.
Tito 2:11 hadi 14.
Ndio, 11 utaanza mpaka 14. 2:11 hadi 14.
Ninasoma katika jina la Yesu kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 hadi 14. Biblia inasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Ndio.
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu, wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu, ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Ndio. Ndio. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neema imefunua wokovu kwa mwanadamu. Neema haituambii tufanye hivi ili tuishi, lakini kazi ambazo zimekuwa zimekwisha kufanyika tayari ndizo zinatufundisha namna gani tunaweza kuishi maisha ya uteuwa.
Amen.
Kwa hiyo bila kukawia, nilipochunguza sana katika maandiko, nimekuja kuona faida kubwa tatu. Faida kubwa tatu ambazo zinakuwa katika wakati huu wa neema kwa mtu ambaye amemjua Kristo ama kwa mtu ambaye bado hajamjua Kristo. Kama anaweza kuamua kukubali Kristo, anaweza kuwa anaona zile faida kwa wakati ambao tunaishi, wakati wa neema.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama vile tumeona pale kwenye Tito 2:11 mpaka 14, nimekuja kuona faida ya kwanza ya wakati huu wa neema, ama faida ya kwanza ambayo inapatikana katika neema wakati huu ni wokovu.
Amen.
Ni wokovu. Wakati mtu ni mpagani, kama anaweza kukubali kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu anakuwa na uzima wa milele.
Amen.
Huyo mtu anapata wokovu kama vile maandiko yametuambia.
Amen.
Na ni faida kubwa sana. Ni faida kubwa sana kwa sababu tunapozungumza juu ya wokovu, tunaelewa kwamba wokovu maana yake kupona.
Amen.
Na mtu anapona nini? Mtu anapona ile ghadhabu ama anapona ile mauti ya pili. Wakati ninapokuwa nikizungumza habari za wokovu, ninaona hatari kubwa katika watu ambao hawajamjua Kristo. Ninakumbuka kuwa dhambi ni sumu. Ni sumu. Tena sumu ya hatari. Wakati ambapo wana wa Israeli walipokuwa katika jangwa wakielekezwa huko Misri, wakawa wamemuasi Mungu. Mungu alipokamatwa na hasira, ameruhusu nyoka zikaja zikaanza kula watu, wakawa wamepatwa na sumu kali. Na baada ya hapo Mungu, kwa sababu ni Mungu wa rehema, kuna jinsi amemwambia Musa kwamba angeinua nyoka ya shaba ili kila mtu ambaye atakayetazama ule nyoka aweze kupona ile sumu ya nyoka.
Amen. Amen.
Na ile nyoka ambayo ya shaba ilikuwa imeinuliwa wakati huo katika ile jangwa ilikuwa ni mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia hatari ambapo imekuwepo. Kwa mtu mwenye alitizama, Mungu aliambia Musa, mtu akitizama ile nyoka ya shaba, kutizama tu, alikuwa amepona ile sumu ya nyoka. Kuna watu ambao wametizama, papo hapo walipotizama wakapona. Na mwenyewe hakutizama alikufa na sumu ya nyoka. Kwa hiyo mtu wakati hajamjua Kristo anakuwa na dhambi ambayo ni sumu ndani yake. Na ile sumu ni sumu ya mauti, ziwa la moto, ama mauti ya pili.
Amen. Amen.
Ile dhambi inakaa ndani ya mtu ambaye hajamjua Kristo ni sumu, ni mauti ya pili ama ziwa la moto. Kwa sababu ya wakati huu wa neema, kama mtu anaweza kubali kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akikubali tu hivyo, ile sumu ambayo ilikuwa katika maisha yake, ambayo ingefanya kwamba aweze kutupwa siku moja katika ziwa la moto, mara moja Yesu Kristo anaiondoa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo nimeona faida kubwa ya kwanza kwa wakati ambao tunaishi, wakati wa neema. Nimeona pia faida ya pili. Wakati mtu alikuwa mwenye dhambi, siku ambayo anakubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anahesabiwa haki. Donc Mungu hamdai tena kitu. Yeye anakuwa haki, anakuwa mwenye haki, na hakuna chochote kile ambacho kinaweza kumshtaki tena mbele ya Mungu. Tuangalie barua ya Paulo kwa Roma sura 3:24 hadi 26. Tuone faida ya pili ya mtu ambaye anaishi wakati wa neema. Karibu mchungaji.
Kitabu cha Waroma sura ya 3 mstari wa 24
na 4
24
na 4 mpaka 26. Ndio.
Tunasoma pale katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumuweka awe upatanisho kwa ajili ya kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu zambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mtu wakati ambapo umemwamini Yesu Kristo, faida ya neema ni kwamba unahesabiwa haki bure, bila kufanya contribution yoyote ile, bila kuonesha kwamba wewe haufanyi hiki ama kile, lakini sababu ya ile tendo la kumkubali Yesu Kristo unapewa haki ya bure.
Amen. Amen.
Na ninakumbuka wakati ule wa zamani, wakati ule ambapo neema ilikuwa haijakuja, kusudi watu waweze kujipatanisha na Mungu, walichinja mara kwa mara kondoo, walichinja sijui njiwa, na ile damu ya mnyama wakati ilimwangika imefunika dhambi za mtu muamini wakati huo. Lakini sasa angalia wakati wa neema ambamo tunamoishi, wakati ambapo Kristo amemwanga damu yake pale msalabani, ile damu ya Yesu Kristo haikufunika tena dhambi. Ile damu ya Yesu Kristo inaondoa completement.
Amen.
Hata kwa wale waamini ambao dhambi zao zilikuwa zinafunikwa, zile dhambi zilikuwa zinafunikwa na damu ya minyama, wakati Kristo Yesu mwana kondoo wa Mungu alipokubali kumwanga damu yake, ile damu imeondoa hata dhambi za watakatifu wote ambao waliishi kabla neema haijakuja.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndiyo faida ambayo pili tunai katika neema. Tunahesabiwa haki bure. Mkristo mbele ya Mungu anakuwa na haki. Hana tena mshtaka. Hakuna mtu anaweza kushtaki tena mbele ya Mungu. Mungu akuhesabilii tena kitu, anakuona mwenye haki wakati ule ambapo umekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Na faida kubwa, huu wakati wote hakuna kitu ambacho kinaweza kutenga na Mungu.
Amen.
Ndio maana sisi wakati tunahubiri habari njema, hatuhubiri habari ya oga, tunahubiri wokovu ambao hauwezi kupotea.
Amen. Amen.
Wakati mtu anapewa haki, hiyo haki ni ya milele. Mahali pote ambapo anaweza kwenda katika ulimwengu, haki ya Mungu inakuwa ndani yake. Hiyo ni faida ya pili ambayo nimeiona.
Amen.
Na faida nyingine ya mwisho ama ya tatu, mwenye dhambi anakuwa na nafasi ama position nzuri mbele ya Mungu. Wakati mtu amekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wakati huu wa neema, faida ambayo inakuwa yule Mkristo anaweza kumkaribia Mungu, anaweza jipresente mbele ya Mungu kwa njia ya maombi, kwa sababu hakuna kile kibambazi ambacho kinamtenga yeye na Mungu.
Amen. Amen.
Barua ya Paulo kwa Waroma sura 5 mstari wa 2.
Sura 5 mstari wa pili.
Barua ya Paulo kwa Waroma sura 5 mstari wa 2.
Warumi sura ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema
Ndiyo.
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani
Ndiyo.
kufikia neema hii ambayo mnasimamia ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mtu amekuwa katika Kristo, amekuwa na privilege kubwa. Si kama kabla wakati ule wa neema ilibidi kuhani peke yake aende mbele za Mungu kutoa dhabihu kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya watu wengine. Lakini wakati huu wa neema, wakati huu mzuri, kila mtu ambaye amemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaweza enda mbele ya Mungu akapiga magoti akaomba Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Anaweza kuamuru kila jambo lifanyike na litafanyika.
Amen.
Tunaangalia hiyo hata katika ile ile barua ya Paulo kwa Waroma sura 16:16 kuna neno ambayo nasema pale kwa ajili ya watu ambao wamekuwa ndani ya Kristo.
16 16 Warumi.
Na inasema nini pale?
16 16 kitabu cha Waroma.
Barua ya Paulo. Ndiyo.
Waroma sura ya 16 mstari wa 16 inasema, Warumi 16 mstari wa 16
Inasema ndiyo. Ndiyo.
inasema ya kwamba salimianeni kwa busu takatifu makanisa yote ya Kristo.
Waroma.
Yes. 16
Umesoma Waroma 16:16.
16 16.
Uangalie Marko.
Oh yeah, Marko.
Na Marko 16:16.
Kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 16.
Ndiyo, unafika 17.
16 16 Marko mpaka 17, Biblia inasema
Ndiyo. Inasema
aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watasema kwa lugha mpya.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Twende pa 18.
Okay. Hadi 18.
18 nasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio position ambayo muamini anakuwa nayo wakati huu wa neema. Anaweza kunyosha mkono juu ya wagonjwa wakapona. Anaweza kuomba juu ya pepo wanakimbia. Kwa hiyo huu wakati wa neema una faida sana kwa mtu ambaye amekwisha kumjua Kristo, na kwa ule ambaye hajamjua, huu wakati wa neema ni wakati mzuri wa faida kubwa sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo
Asante sana, Mungu akubariki.
dhambi zake zilishavutwa na hazimtengi tena na Mungu.
Amen.
Na kwa kutaka kumaliza ni kusema kwamba huu wakati wa neema, kila mtu akikiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapata uzima wa milele ambao hauwezi kupotea.
Amen.
Si kwamba achinje tena kondoo damu imwangike juu ya kufunika dhambi zake, hapana. Kazi ambayo Kristo amefanya msalabani imetosha kwa ajili ya wokovu wake.
Amen. Amen.
Wakati huu kila mwamini anaweza piga magoti mbele ya Mungu kuomba na maombi yake yatakubaliwa.
Amen. Amen.
Si kwamba atoe tu na dhabihu mbalimbali, si kwamba awe tu mchungaji.
Si kwamba awe tu shemasi, si kwamba awe sijui nabii ama mwalimu. Kila mtoto wa Mungu ambaye amekwisha kuhesabiwa haki anaweza kwenda mbele ya Mungu akaomba chochote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na akapewe.
Amen.
Na kwa mwisho, kwa wakati huu wa neema, inaomba tu imani ya mwenye dhambi anayetafuta wokovu.
Amen.
Tu. Kama vile Paulo amezungumza kwa Efeso sura 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Hiyo tu inatosha. Hizo ni faida ambazo tunazipata katika wakati huu wa neema. Kwa wakati huu wa neema inaomba tu imani. Kama vile tumesema, Mungu ni Mungu wa neema.
Amen.
Yesu Kristo anajaa neema. Kama vile maandiko yanatuambia. Yesu Kristo anajaa neema. Inaomba tu mtu atie imani yake ndani ya Yesu Kristo, anapata wokovu.
Amen.
Bwana abariki neno lake. Amen.
Amen. Asante sana Mchungaji Bertin, Mungu akubariki sana pia kwa kutupatia ufafanuzi mzuri wa faida tatu kubwa za wakati wa neema ambao umetueleza ya kwamba wakati wa neema tunasamehewa dhambi,
Amen. Ndiyo.
tunapata wokovu,
Ndiyo.
na pia tunapata nafasi, tunapata fursa ya kuomba Mungu au ya maombi yetu nasikiliwa mbele za Mungu. Zaidi sana ni katika hiyo hali ya kusamehewa dhambi, umetueleza pointi kubwa pale ya kuhesabiwa haki mbele za Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo Mungu akubariki sana, nadhani itasaidia watu wa Mungu zaidi wakisoma yale maandiko ambayo umeweza kutoa.
Ndiyo.
Basi bila kuchukua muda, tuko na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye ni mwinjilisti Evangeliste Samueli Ndagijimana. Tunasema karibu ndugu mtumishi wa Mungu, jaribu kutumia muda, kadirisha muda, utuambie faida tatu za wakati huu wa neema. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana mchungaji, ninashukuru sana. Acha kwanza nichukue nafasi ya kumshukuru mchungaji Bertin Ndumbi pale Kongo. Mungu ambariki sana kwa neno nzuri ambalo naamini ya kwamba kila mtu ambaye ni mtazamaji na msikilizaji atakwenda kufaidika sana mambo makubwa. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Asante.
Nami kupitia nimejifunza mambo mengi.
Asante pia. Asante.
Basi mimi bila kutumia muda mwingi sana nitakwenda kusoma pale kwenye kitabu cha Waroma. Waroma sura yake ya 5. Sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili, ya kwamba ni faida tatu za muda huyu wa neema. Neema inaleta amani. Wakati mtu hana amani, hana amani rohoni, kumaanisha kwamba yale amani ya rohoni ni wakati mtu ambaye anakuwa na mashaka ikiwa wokovu wake anaweza kuupoteza ama kama hawezi kuupoteza, akiwa na mashaka, hana mwelekeo, yani hana amani. Kupitia neema ambayo tunaipata kupitia Yesu Kristo kwa njia ya imani, kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema, tunapata amani. Hapa Biblia inasema basi tukisha kuhesabiwa haki itokaye katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kupitia ile neema, kupitia ile neema ambayo kwa njia ya imani ya Yesu Kristo mwanadamu anakuwa na amani. Kuna watu wengi dunia hii wamekosa amani, hawana amani, wanahangaika, hawana amani, wanahangaika, hawana uhakika na wokovu wao. Lakini kwa wale watu ambao walishaelewa njia ya Yesu Kristo kwa wakati huu wa neema na wakakubali kumpokea, wanakuwa na amani kwa Mungu. Hii amani ambao wanakuwa nao kwa Mungu, yani hawana uoga. Bakisikia Mungu wanasikia huyu ni baba yetu. Mungu wanamuita baba, wako sawa. Kuna mtu mwingine hapo kimwambia mimi Mungu ni rafiki yangu, Mungu ni baba yangu, hata kuelewa. Kwa sababu gani?
Hamjui Mungu, hana uhusiano na Mungu. Yeye akisikia kwenye Mungu yuko, anasikia ni uoga, anajua huyu Mungu atanichoma, huyu atanipeleka motoni. Lakini mtu ambayo tayari amekwisha kuhesabiwa haki, ambayo hiyo haki imetokana na imani, anakuwaga na amani kwa Mungu, anasema Mungu huyu ni baba yangu.
Amen. Amen.
Siku watakatifu watakapoitwa majina yao, na mimi nitakuwemo. Yule mtu anakuwa moyo wake hauna hauogopi chochote kile.
Amen.
Yule mtu anakuwa na amani rohoni, ametulia, amejawa na furaha. Sasa kupitia wakati huu wa neema, mtu anaweza kuwa na amani. Mstari wake wa pili nasema ya kwamba ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kufikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Amen.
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 Neno hili linatufundisha ya kwamba wakati mtu ameshamkiri Kristo anakuwaga na amani kwa Mungu. Na hakuna kitu kizuri mtu kuwa na amani na Mungu, mtu kujua kwamba mimi si mtu wa kwenda jehanamu, nina amani na Mungu, yote na Mungu ni sawa.
Amen.
Na hili jambo linashangaza watu wengi sana, kwa sababu watu wa siku ya leo ukiwaambia Bwana, mimi nina amani na Mungu, mimi Mungu, mtu atakuona huyu mtu akili zake haziko vizuri, haeleweki, mtu anaweza kuwa aje na amani na Mungu? Lakini Biblia hapa inatuambia kwamba njia moja ya kupata ya kuwa na amani kwa Mungu ni kwa njia moja ya imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hii imani ya Kristo Yesu Kristo tunahesabiwa haki, na baada ya kuhesabiwa haki tunakuwa na amani na Mungu.
Amen.
Yaani mioyo yetu inakuwa haina mashaka ikiwa tunakwenda kuzimu wala wapi, tunakuwa tunajua sisi ni wana wa Mungu na mbinguni ndiyo kwetu.
Amen.
Tunakuwa na amani kwa Mungu. Kwa hivyo sasa, hiyo ndiyo njia ya kwanza ambayo naweza kusema ya kwamba kwa wakati huu wa neema, hiyo ni faida kubwa sana kwa maisha ya mwanadamu yoyote yule ambaye aliyo hapa duniani. Na kitu cha pili ambacho ningeweza kusema, na kupitia hii neema pia tunakuwa waheri mbele za Mungu. Tukisoma Warumi hapa sura yake ya 4 na mstari wa 6 inasema kama vile Daudi anenavyo, heri wake mtu yule ambaye Mungu anamhesabu haki kwa kuwa na haki pasipo matendo.
Yes.
Kupitia hii neema ambayo ni ya Yesu Kristo, ambayo ilikuja na Yesu Kristo, kwa sababu naweza kusema ya kwamba kwa wale watu ambao labda tukisema neema, kwa sababu when we say grace, maybe people hawaelewi neema ni nini. Lakini neema tuseme ya kwamba ni Yesu Kristo.
Amen.
Na hii neema inaambatana na wewe wakati umeamua kumpokea Kristo. Wakati Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Wakati ulimwengu ulikuwa umetabika, ulimwengu hali haiko vizuri kwa sababu ya makosa na dhambi ambazo wanadamu walizitenda kupitia Adamu. Na Mungu kusimama kutaka kuhukumu dunia, anaona watu wote wamepotea. Alitoa sasa mwana. Huyu mwana ndiye neema ya Mungu.
Amen.
Ndiye neema ya Mungu. Ndio maana unaona ya kwamba watu wengi hawajui neema ya kuwapeleka mbinguni.
Amen.
Neema ya kuwapeleka mbinguni ni Yesu Kristo peke yake. Kwa sababu hatuwezi kutenganisha neema na Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nitasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye neema yenyewe kabisa halisi, kwa sababu anasema ya kwamba mimi ndimi njia inayoweza kupeleka watu mbinguni.
Amen.
Mimi ndimi njia ninaweza kupeleka watu mbinguni, na mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwa njia yangu mimi. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, alitupatia mwana ili kila mwaminie yule mwana sasa asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni kumaanisha ya kwamba katika Kristo Yesu sisi tunakuwa waheri pia.
Amen.
Tunakuwa waheri katika neema ya Mungu. Tunakuwa waheri. Tunakuwa waheri gani? Wakati tunakuwa na neema yenyewe ambayo neema hiyo ni Yesu Kristo.
Amen.
Na ningependa nikumbushe wale watu ambao wanatufuatilia ya kwamba kitu wanaweza kufanya wakapata neema hiyo ni kukubali kwamba wao ni wenye dhambi.
Amen.
Kukubali ya kwamba Hatuwezi kujiokoa. Neema, huwezi pokea neema wakati wewe ukubali kwamba ni mwenye dhambi. Wakati unajisikia kwamba uko sawa, neema hiyo haiwezi kuja kwako. Tunamwona mtu ambaye alikuwa ni mwanasheria, alipatana na Yesu Kristo, anamuuliza njia za kwenda mbinguni, njia za kulizi ufalme wa mbinguni. Yesu anamwambia zishike sheria, na akamtajia sheria, akamwambia hizo zote nimezitimiza. Yesu akamwambia sasa nifuate Bwana, nifuate, enda ukauze ulivyo navyo vyote unifuate. Huyu mtu pamoja na kuwa alikuwa ametimiza sheria fulani, lakini kwa kuwa hana Kristo, Yesu anawaambia wanafunzi ni ngumu utajiri kuingia mbinguni.
Amen. Amen.
Ni ngumu. Heri ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Kwa hivyo neema ya Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Na unapopokea Kristo unapokea neema ya Mungu. Kinachokubidi wewe ni kusikiliza na kukubali kwamba ni mwenye dhambi na kusii hiyo neema ikujie ndani ya maishani mwako.
Amen.
Tukisoma pale kwenye kitabu cha Waefeso, tukisoma pale kwenye kitabu cha Waefeso 2, Efeso 2 na mstari wa 8 hadi wa 9. Kuna neno la Mungu kitu inasema hapa. Inasema kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Amen.
Wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asije akajisifu.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba sisi wanadamu tunaokolewa kwa njia tu ya imani. Kwa njia tu ya imani. Na hii njia ya imani tunaipata neema, ni neema ya Mungu, kwamba Mungu alitutumia mwana wake ambaye huyu mwana ni Yesu Kristo, na kupitia Yesu Kristo tukimwamini tunaokolewa. Na kama vile mchungaji alivyosema, mtu anaokolewa ile hukumu ya mwisho ya kutupa kwenye jehanamu, kama vile maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake 20 na mstari wa 15. Biblia inasema ya kwamba kila atakayeonekana ya kwamba jina lake halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele atatupwa kwenye ziwa lile la moto. Kwa hivyo sasa hii neema inatuokoa na ziwa lile la moto, tukiandikisha majina yetu kwa kitabu cha mbinguni, kwa kitabu cha uzima wa milele, kwa njia tu ya kumpokea Kristo.
Amen.
Na kwa njia kusema kwamba Kristo ninakupokea sasa, jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa njia ya kupokea Yesu Kristo tunahesabiwa haki, tunakuwa wa haki mbele za Mungu, tunakuwa waheri na tunakuwa na amani mbele za Mungu.
Amen.
Sasa mimi bila kuchukua muda mwingi nitasema ya kwamba wakati ule wa sheria watu wanafaa kujua ya kwamba sheria haiwezi kumfikisha mtu mahali popote, bali imani pekee ndani ya Yesu Kristo. Kumaliza, nitamalizia hapa kwenye kitabu cha Wagalatia sura 2 na mstari wake wa 16. Na hapa ndio nitamalizia. Biblia inasema hali tukijua ya kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Yes.
Amen.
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 Kwa hivyo ningependa niwaambie wanadamu wote ya kwamba kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili hata umoja anaweza kuhesabiwa haki. Lakini tukijua ya kwamba neema ni Yesu Kristo na tunafanya juhudi la kumpokea kuwa ni Bwana na Mwokozi ambaye anaweza kutuokoa, kwa sababu malaika alivyomwambia Yusufu wakati alitaka kumkataa Maria na kuona ya kwamba huyu ana mjamzito na huyo uzito sio wangu, yeye aliwazia kumkataa. Wakati aliwazia kumkataa, malaika anakuja kumwambia usiogope, huyu atachukua mimba, hiyo mimba na atazaa mtoto, huyo mtoto muite Yesu, maana ndiye ataweza kuokoa watu na dhambi zao.
Amen.
Kwa hivyo Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi kwetu na dhambi zetu zote. Hakuna njia yoyote ile mwanadamu anaweza kuipitia akahesabiwa haki. Kwanza Pale Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 17 inasema kwamba sheria zilikuja na Musa, lakini Yesu alikuja na neema na kweli. Yesu, yani neema iko ndani ya Yesu Kristo. Kweli yote ya kumjua Mungu, ya kwenda mbinguni, ya kufahamu Mungu vizuri, utafahamu Yesu Kristo. Wakati una Yesu Kristo hauwezi kuhesabu, huwezi kumuelewa Mungu. You cannot understand God when you don't have a Jesus Christ. Lakini ukiwa na Kristo utaelewa Mungu vizuri, kwa sababu hatuwezi kutenganisha Mungu na Yesu Kristo. Hiyo ni kitu kimoja. Kwa hivyo neema hii ya Mungu inatuokoa bila sheria yoyote ile. Sisi tu ni kukubali, sheria tu ni kukubali, kusudi neema ikuokoe ni kukubali. Mimi ni mwenye dhambi zote. Kwa hivyo ninahitaji kumpokea kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi ndani ya maishani mwangu. Na hapo unaokolewa. Kwa hivyo faida kubwa sana ni kwamba wakati huu wa neema watu wanaenda mbinguni bure kwa njia ya imani ya Yesu Kristo, bila chochote kile kenye wanaombwa, bila chochote kile. Kwa sababu zamani, kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema, kwa wakati wa sheria watu walilazimika kuzitimiza sheria, lakini sheria zenyewe muda mwingine zilikuwa zinawashinda, wanakimbia, wanamwambia Musa, hivi vitu hatuviwezi Bwana, sisi tunashindwa, hatuwezi. Lakini leo hii unaamini tu na unaokolewa na unakuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo wale wasikilizaji, Mungu awabariki na watende vema. Mubarikiwe sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu Imani Upendo Ndagijimana Samueli, Mungu akubariki sana kwa maneno haya mazuri sana magumu ya nguvu ya kweli ambayo umetoka kueleza kuhusu faida za wakati wa neema. Maneno makubwa ambayo nimesikia ni kwamba wakati wa neema tunapata faida ya kwenda mbinguni kwa bure.
Mm.
Na wakati wa neema pia tunapata faida ya kuwa na amani na Mungu.
Ndio, ndio.
Yaani ile conflict, ile faraka, ile shida ambayo ilikuwa kati yetu sisi na Mungu ambayo ilituma tunajisikia kuwa mbali na Mungu, neema ilitengeneza ile ikatufanyizia ya amani.
Ndio, ndio.
Na umetueleza ya kwamba neema si mwingine lakini ni Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Najua hii itasaidia sana.
Asante sana, ninashukuru.
Kwa kuyafunga tu mafundisho kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Bertin, alionyesha kitu kikubwa sana ambacho ningetaka wasikilizaji wetu na watazamaji wetu waweze kuelewa. Ni kwamba sheria inaonesha dhambi, lakini haionyeshi njia ya kuacha hiyo dhambi.
Ndiyo.
Sheria inakuambia wewe ni mwenye dhambi na inakuonyesha kwamba wewe ni mwenye dhambi kabisa, lakini haionyeshi njia gani unaweza kupona hiyo dhambi.
Okay.
Lakini neema inakuonyesha directement solution ya dhambi, solution ya wewe kama mwenye dhambi.
Amen.
Kwa hivyo neema tu inaendelea kuleta shida. Tafadhali, sheria inaendelea kuleta shida na kuonyesha shida, lakini neema inakuonyesha dawa ya hiyo shida. Sheria inakuonyesha ufanye hivi, ufanye kitu ambacho hauwezi kufanya, ni kitu kigumu ambacho hauwezi kufanya. Lakini neema inaonyesha Mungu ameshafanya ile kitu kwa ajili yako.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana.
Amen.
Basi Mungu akubariki sana. Ningehitaji, kwa sababu tumekuwa na muda mwingi, nilikuwa nafikiri kipindi chetu kitakuwa cha dakika 40 au 40, lakini tumeshapitisha. Kuna mmoja kati ya wasikilizaji wetu ambaye alituuliza kwa lugha ya Kirundi, amesema ya kwamba tumsaidie kueleza zile faida tatu ambazo mchungaji Bertin alisema. Sijui mwene data Samueli urashobora kuvuga ku majambo make ya gusa inyungu zu zigiye cy'ubuntu, mtanisamee Kirundi si. Mchungaji Bertin ametuambia Mchungaji Bertin ametuambia maneno matatu makubwa. Ametuambia faida ya neema ni kwamba tumehesabiwa haki, tumesamehewa dhambi Na tunapata wokovu, tafadhali, tunapata wokovu, na pia tunapata fursa, tunapata nafasi, tuko na favor ya kuomba.
na tunapata wokovu.
Maombi yetu yanasikiliwa. Mukozi w'Imana Ndagijimana Samuel, urashobora kutubwira gusa kutusigura majambo makeya cyane hayo maneno matatu: kuhesabiwa haki, kupata wokovu na kupata neema ya kusikiliwa maombi yetu tunapoomba. Mu Kirundi utubwire majambo makeya gusa kuko tufise bene data benshi batumviriza canke bariko baratukurikirana hari i Burundi, nabo bumve majambo makeya gusa. Tanisamee Kirundi changu kinagonjwa samani.
Ndiyo, mimi Gusudi, asante sana.
Karibu.
Gusudi ili maelekezo yaende vizuri, ningependa kwamba mchungaji Bertin angetumia dakika moja aeleze, kisha mimi ni ya tafsiri.
Sawa, ye, kwa maneno mafupi tu awe nasema alafu utafsiri kwa maneno mafupi sana mchungaji Bertin.
Inaweza kuwa mzuri zaidi. Ndiyo.
Ndio. Faida ya kwanza ya wakati wa neema, neema inaleta wokovu,
Inyungu ya mbere yo muri kino gihe cy'ubuntu, ubuntu buzana agakiza,
kwa sababu Yesu ndiye neema ya Mungu.
kubera ko Yesu Kristo niwe buntu bw'Imana.
Amen.
Faida ya pili ya neema inatupatia haki. Mtu anapoamini Kristo anapata haki bure.
Inyungu ya kabiri yo kuba muri kino gihe cy'ubuntu, igihe umuntu yizeye Yesu Kristo aba umugororotsi, aba umugororotsi imbere y'Imana,
Aratsindanishirizwa.
aratsindanishirizwa. Yes.
Yes.
Mungu hamdai kitu tena.
Imana nta kintu imwishyuza kandi.
Amekwisha kuwa na haki, ana uzima wa milele, hawezi tena kuingia katika hukumu ya milele.
Yaramaze gutsindanishirizwa, ni umugororotsi, ntabwo ashobora kwinjira mu rubanza rw'ibihe bidashira kandi.
Amen.
Faida ya tatu, mtu anapopokea Kristo anakuwa na nafasi mzuri ya kukaribia Mungu kwa njia ya maombi.
Inyungu ya gatatu, iyo umuntu yamaze kwizera Yesu Kristo ashobora kwegera imbere y'Imana mu gihe cy'amasengesho agasenga nta kibazo.
Amen. Amen.
Hayo ndiyo mambo makubwa matatu.
Asante sana. Nadhani wale ndugu zetu,
Ibyo bintu bitatu bikomeye, murakoze.
wataelewa ile, watasikia, itawasaidia.
Ndio.
Basi acha na mimi niwashukuru sana kwa kuitikia wito. Nadhani huko Afrika inakuwa ni usiku zaidi, lakini mmejitolea ili kufanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki.
Amen.
Mchungaji Bertin, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Usalimie familia, salimia kanisa kesho kanisani.
Asante. Ndio, salamu zitafika.
Mtumishi wa Mungu, asante sana. Mtumishi wa Mungu mwinjilisti Ndagijimana Samueli, Mungu akubariki sana, usalimie kanisa kesho.
Asante sana, salamu hizo zimefika.
Na tungewaomba wakati mwingine tutakapowahitaji tena, tafadhali muweze kuwa tayari kwa ajili ya kuleta msaada kwa watu wa Mungu.
Sawa, asante.
Asante sana, tutakuwepo.
Basi na kwa wasikilizaji wetu wote na watazamaji, Mungu aweze kuwabariki sana. Naamini haya mafundisho yatawasaidia na kuwabariki, na mkisikia kwamba yanafaa muweze kuwatumia na watu wengine nao waweze kufaidika. Kwa nyote ninasema Mungu aweze kuwabariki. Acha tuache nafasi kwa mchungaji Bertin atufungie kwa maombi mafupi, tutakuwa tumemaliza kipindi. Karibu mchungaji.
Pokea sifa na shukurani Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kazi ambayo imependezwa kwamba tufanye hapa wakati na saa kama na hizi. Neno ile ambalo tumejitoa wakati na saa kama na hizi lisipite bure.
Amen.
Kila atakaye lisikia lizame ndani ya moyo wake. Kwa yule bado hajakujua Kristo, hakukubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, apate haki hata siku moja aweze kulaki wewe daima milele na milele.
Asante. Asante.
Bariki yule ambaye amekuwa mtengenezaji wa kipindi hiki na kubariki walimu wote wa kipindi hiki kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen, amen. Basi Mungu awabariki sana.
Amen.
Tuonane kwa wakati mwingine. Asante.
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 Bye.
Okay.